Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema serikali imechukua hatua za haraka kufuatia tukio lililoripotiwa kwenye mtandao wa kijamii linaloeleza uwepo wa kigogo wa polisi kumkingia kifua mtuhumiwa wa kesi ya ulawiti dhidi ya mtoto wa miaka 4. Akizungumza na vyombo vya habari, Mtanda amekiri kuwepo kwa tukio hilo huku akisema serikali kupitia vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi imefanya uchunguzi juu ya tukio hilo na kwa sasa mtuhumiwa amekwisha fikishwa mahakamani ili hatua zingine za kisheria zichukue mkondo wake. Huyu hapa mkuu wa mkoa akizungumza na vyombo vya habari.
Mdau wa Jamii Forum aliandika hivi: natoa wito kwa mamlaka kufuatilia tukio analodai lina dalili za kuminywa linalohusu mtoto wa kiume wa miaka 4 mkazi wa Nyakato kulawitiwa na jirani yake, na kwamba swala hilo lilipofikishwa kituo cha polisi Kirumba kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusu kinachoendelea. Mdau anadai mtoto anaishi na bibi yake. Alipofanyiwa ukatili huo mara mbili, mtuhumiwa alimwambia asiseme kwa kuwa akisema bibi yake atamchapa sana. Bibi alipoona mjukuu anatembea na kuchechemea, akamlazimisha kusema nini kimemsibu. Ndipo mtoto akaelezea na kumtaja jirani yao. Sasa hii ni tukio. Sasa malalamiko dhidi ya jeshi la polisi na serikali kwa ujumla ni kwamba mdau anaongeza kuwa bibi wa mtoto alipoenda kuripoti kituo cha polisi Nyakato, walimkuta mtuhumiwa eneo hilo pia akipiga stori na askari. Mtoto akaonyesha aliyemfanyia ukatili yupo eneo hilo. Mtuhumiwa akakamatwa, lakini baada ya kesi kuhamishiwa kituo cha polisi Kirumba, ndipo kukatokea sintofahamu na haijulikani nini kinachoendelea. Ziliwekwa nyaraka zote za kiserikali katika ukurasa ule, zinazoonyesha PF3, zinazoonyesha vitu vya namna hiyo. Maana yake huyo aliyeweka alikuwa anajua nini anachokifanya. Sasa nikasema huyo mtu ambaye basi amekwenda huko kwenye Jamii Forum ni vema pia akaja kwenye mamlaka za kiserikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, endapo anahisi kwamba jeshi la polisi hapo Kirumba halikutenda haki au linakusudia kuminya haki ya mtoto huyo.